Hello, shalom guys. Mungu awabariki sana wote ambao mnatazama popote mlipo. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ameweza kutupa nafasi ya kujumuika pamoja. Nina ujumbe mzuri, nina habari nzuri, nina jambo zuri la kukuambia kwamba Prophet Edd Branson, babangu wa kiroho, atakuwa yuko Tanzania. Prophet Ed anakuja Tanzania tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 ambao unaanza kesho kutwa ya mwaka 2021. Prophet Ed atakuwepo Tanzania, na pia Angels of God Ministries ndo tunamhost, au mimi ndo ninaye mhost babangu. Lakini pia nataka nikuambie ya kwamba nabii wa Bwana anakuja kwa ajili ya kuweza kuwa baraka East Africa, Afrika Mashariki. East Africa inahitaji kuguswa na nabii wa Bwana kwa mguso wa tofauti. He is a major prophet na anakuja kwa niaba ya kuweza kuwa baraka, sio kwangu peke yangu, ila kwetu wote. Milango iko wazi kwa ajili ya kila mtu, ni bure. Siku ya tarehe 18 elfu mbili na siku ya tarehe 18 mwezi wa 9 2021, tarehe 18 mwezi wa 9 itakuwa ni Mlimani City Conference Center, bure kabisa, saa 9 mchana. Wahi city yako uje ubarikiwe na nabii wa Bwana. Hakuna mwenyeji, hakuna mgeni, sisi wote ni Watanzania. Hakuna nani, hakuna nini, hakuna mchungaji, hakuna nini, wote tunakuja kuonana na nabii wa Bwana. Mimi nakuja kuonana na nabii, wewe unakuja kuonana na mtu wa Mungu. We are all equal. Njoo, itakuwa ni siku ya utukufu. Kama una kanisa, karibisha wapendwa wako, watoto wako. Come and receive power. Come and receive impartation. Sio kwa ajili ya David Richard, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Baba amesema anakuja kuwa baraka kwenye ardhi ya Tanzania, kuwa baraka kwenye ardhi ya East Africa. Wa Kenya, watu wa Nairobi, watu wa Mombasa, Uganda, Kampala, Jinja, wote mlioko nchi zingine za karibu, Congo, come, come, the prophet. It might be the last time utakutana na nabii mwenye nguvu kama huyu na nabii mwenye uwezo kama huyu. Nakushauri tena kwa mara ya mwisho, usikose ibada ya tarehe 18 pale Mlimani City. Lakini pia Angels of God Dar es Salaam tarehe 19 tutakuwa tuna baba yangu tena Prophet Ed. Tarehe 19 atakanyaga ardhi ya Angels of God Dar es Salaam, atakanyaga madhabahu yetu ya Angels of God. Wale wote ambao bado mtataka kuendelea kuwa na sisi, mtakaribia. Wale wenyeji, sitakuambia tena maneno, sitakuambia sana maneno mengi, mnajua cha kufanya. Tarehe 19 saa 9 ibada ya Jumapili hiyo itafanyika Angels of God pale. Mimi nitakuwepo, baba atakuwepo. Jumatatu anakutana na pastors. You are a pastor, unataka kuwa na one on one with my father, unataka kukutana na babangu, make sure, narudia tena, make sure ufanye registration. Kuna registration kwenye hizo namba unaona WhatsApp, tuwasiliane na sisi. Ila pia Ijumaa ya tarehe 17 mwezi huo wa 9 ni birthday yangu, nitakuwa nakula dinner na babangu. Wewe unayenipenda, unampenda babangu, itakuwa ndo siku amekuja Tanzania, yani ndo siku ya kwanza. Hatuna huduma sikio, tuna birthday gala, mimi na yeye tunaenda dinner. Lakini kama unataka kujiunga na mimi na yeye, basi sawa, karibu. Kuna registration pia kwa ajili ya hiyo, fanyika baraka. Huwezi ukaenda kwenye sherehe au kwenye shughuli nzuri kama hiyo ya birthday yangu ukaja mikono mitupu afu niko na babangu. So registration itakuwa kuna kiingilio au fee kwa ajili ya hilo. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Pia tunahitaji support. Unasema Prophet, nataka ni support, nataka ni baraka hizi ni share na wewe, nataka ni ambatane, nipate baraka na mimi, sio iwe wewe tu peke yako nabii, kila siku unabarikiwa, unainuliwa kiroho, kiuchumi, kiafya, kila kitu. But tunasema Prophet, I want to tap into this grace. Tunahitaji fedha, ninahitaji fedha. You can support me. My father is coming na team kubwa, unaweza ukanisupport ukafanyika baraka. Karibu sana, ninakupenda. Namba ya M-Pesa ya kufanyika baraka, na this ukifanya hii you will receive a call kutoka kwangu, nitakupigia simu. Na pia nimesema tena, naweza nikakuibia ibia, nikakupenyeza penyeza kwenye, unajua, kaonane na mzee pembeni, afu akafanyika baraka kwako. Ni mambo mazuri, ila kwanza impress my spirit, furahisha roho yangu, nione kwamba umenisaidia kwenye kumleta huyu mzee mzito. Anatakiwa akae The best hotel tumechukua Mlimani City ni milioni 12, sio mchezo. Kuna watu wamepasuka hapo. Wewe naye unaweza ukatusaidia kupunguza mzigo huu. Kuna mambo mengi yanahitaji, timu ni kubwa, lakini ukiweza kuwa partner siku ya leo, namba ni M-Pesa, ni jumlisha ni ya mtoto wangu Emmanuel Msaki, plus jumlisha 25575801206 8, jumlisha 25575801206 8. Mungu akubariki. Ninakuombea wewe ambao una magonjwa, una shida, ambao utakuja siku hiyo, Mungu akakumbuke. Niko kwenye mfungo wa siku 21 nikiwa namngojea baba yangu aje. Sijui wewe, ila kama naona namngojea prophet, basi kuwa tayari na roho yako, nafsi na mwili. Walioko mikoani, karibuni, njoeni, tafuta mahali pa kufikia, njoo, usikose hizo ibada mbili, Jumapili na Jumamosi, tarehe 18 na tarehe 19 mwezi wa 9. I love you. Shalom. God bless you. Amen.